Hello and welcome back to Obinna TV Updates. Today I have an amazing guest. Ebu my director, video the ambience. Mnaona nani? The one and only, the God himself in forex trading, King David. Hi.
Hi too.
Nimekutafuta jamani.
Ne bana, nimekuja finally.
Uko aje?
Niko fiti? Yes, niko fiti kabisa.
Maisha inakupeleka aje so far?
Niko chonjo kabisa, mambo iko laini. Yeah.
Maybe before tuende to the main thing about forex trading, mwenye anaulizia pale, who is King David, unafanya nini?
King David, I trade using automation. I'm a forex trader who trades using AIs.
Oh.
Yes, I use automation. Unajua saa hii AI ndio zimetake over kwa industry yote. So I trade using AI, Fortunex AI Premium. Yes.
Na maybe, sorry, but mama ako aje?
Mama ako chonjo kabisa. Yeah, amechangamka vibaya sana.
Na boys ako aje?
Ako chonjo kabisa. Yes.
So how do you balance family pale na trading?
Unajua family ni part ya maisha yako na trading nayo ni part, so zote lazima ziflow. Zote lazima ziflow vizuri. Yes.
So
Wacha tu withdraw. Yes, tuna withdraw ingi, unaweza withdraw na M-Pesa, but me I prefer this one to withdraw just a small one, $1,200. Yes, withdraw to Binance. Yeah, to withdraw ile profit yenye tumeunda hapa.
Oh, guys, forex is real.
Forex is real. Oga the top, make sure that you join. And also Jackie Ogaga, make sure hata wewe ingia bana.
Hey, si ndio?
Eh?
Kale mi naona nikiweka mic chini.
Na pia mimi kesho. Kesho.
Mbona kesho uko forex? Yeah, so guys,
Tume withdraw, tugoje ingie kwa Binance. Ndio this one. 1200. Let it wait for it on Binance.
See, King David ana trade, the wife ana trade.
Wife anatradiwa na AI na mimi natradiwa na AI.
Mimi nitakuja classes.
I think nitakuja tu classes tu.
Umesema nitafute dola kaa ngapi then account then I trade.
Tafuta $1,000 kwenda juu. Tengeneza pesa mzuri.
Kale, mbona na
Acha tugoje, unaona iko 65? 65 bob. Acha ingie. Yeah, so unaona imeingia. You have received 1200. Ndio hii. Nimetumiwa. So unaona ni 155K.
Ooh.
Yes. So to withdraw ni P2P. Very easy. Kuanga very easy kama kawaida. Nakuja una search mwenye unataka. Huyu ni from 50K, so we can withdraw with this guy. Huyu anapeana kidogo. Nataka mtu mwenye anapeana pesa mingi. So huyu 53 tunataka huyu. This guy 129. Seme all 1200 itakuwa 155 300. I acknowledge. Tugoje ingie kwa M-Pesa. Unajua utamu ya trading sio kutrade peke yake, ni kutrade na kuwithdraw the profit.
The profit.
Yes.
You guys.
And make sure that you are trading with a regulated broker that has an office in Kenya and is international. Make sure that. Yes, anasema amerelease na hajatuma. Acha tugoje atume. Let's wait for him to send the money to M-Pesa.
Forex.
Yeah, forex is easy. Tume withdraw in dollars, tunatumiwa kwa in Kenyan shillings.
Shillings.
Ndio huyo 155. Ndio hiyo. Yeah. Ndio hiyo. Hata tukiingia kwa M-Pesa kidogo, wale watu wanasemanga, ai, hiyo ni edited message.
Me edit.
Hiyo umeedit, wacha tuone kama nimeedit. Ndio hiyo, si imeingia?
Imeingia.
So as easy as that, that is how you can make money and withdraw your trading money. Yeah, when you make money using Fortunex AI Premium. I'm not the one doing the trades. I'm not the one analyzing the market. I'm not the one doing the risk management. I'm not the one doing anything. As I'm sleeping, it's trading for me. As we are talking with you here on the interview, it's making money for me. Yes. So make sure that you join The winning team. Na wajoin hapo link kwa Telegram channel.
Ooh.
Ingieni kwa Telegram channel muone wengine wakiwin.
King David, I've known you, for the time I've known you, nimekujua kama trader. Maybe this forex thing inachanganyisha watu sana. Kuna wenye wanasema forex is real, wengine wanasema forex ni scam. Maybe to the first, kwa wenye wanakusikiza saizi, we know you as a trader, we've seen it, you've traded. Maybe unaweza waambia nini so far kuhusu tu forex?
Trading is real. As long as kitu yenye inakuanga muhimu sana kwa trading ni kuondoa emotions. Trading ni kama vita, ni kama kuenda war. Unaona wanajeshi wenye wanaendanga war. Hii sasa ni war ya pesa. So lazima uondoe emotions zako kando na feelings zako kando ndio uweze kukufanya na trading. Na ndio maana mimi mostly I use automation so that automation haina emotions kama mimi. Yes. Yeah.
Automation, you've mentioned pale automation ni the use of AI in trading. Maybe from beginning ulikuwa unatumia the AI ama you started baadaye?
From the start kwa trading, I started using automation. Mimi si kusomea trading ati kuenda shule nisomee, hapana. I was looking for a way yenye naweza tengeneza do kwa trading without kusoma ama without the knowledge ya trading. Yes. That is why I ventured on automation. I started with bots. Right now I'm on AIs. Yes.
Maybe to a Kenyan pale anakusikiza and this trading thing na angependa sana maybe kujoin trading, maybe what is this one advice unaweza mwambia pale mwenye anataka sana kujoin trading?
Kuna three ways unaweza join trading. The first one is getting the skill. For you to get the skill, lazima uende usomee. Unaona kama venye unaendanga kusomea udaktari ama wewe maybe venye ulienda ukasomea ujournalist. So kama ni trading, lazima uende shule usomee for 2 years, 3 years ndio ukuwe a profitable trader. But kama wewe ni mtu sharp, unaweza shika haraka. The second part is maybe you can copy someone who is already successful in trading, someone who is making money in trading. You have seen the trades, you have seen him, so you trust him. So unaweza just create an account, fund an account, copy his trades. Yeye akitrade, ina trade pia kwa account yake. That is the second part. The third part is you can get your own AI, whereby the AI trades on your behalf. It analyzes the market, places accurate trades, inafanya everything for you. Kama yenye mimi natumia inaitwa Fortunex AI. I have it right here. Unaona? Hii ndio imeweka hizi trades zote. Mimi sija analyze market, sijafanya anything.
Maybe can we show it to the...
Yes, you can show it.
Okay. So guys, mi sijui, wacha King David awaelezee.
Yeah, so we are trading gold. I'm not the one who is trading. The AI is trading on my behalf.
On your behalf.
As you can see, it also iko na trades zenye zina run na tunaongea na wewe hapa. Na pia tukiongea na wewe hapa tutatengeneza pesa without me doing anything.
Ooh.
Yes. Na nitakuwekea pesa yenye tutatengeneza hapa, nitakuwekea.
Ooh. Hadi director wangu akachangamka. As yeah, so guys, you've heard it. Maybe you use AI in trading. Pale kuna kuanga na losses na profits.
Yes, kwa trading obvious, kwa biashara yoyote yenye unafanya, hata wewe hii yenye unafanyanga, kuna kuanga na profit and losses. That is a business. But what do you do? You try to minimize the losses and maximize the profit, because in the business you need to make money at the end goal. So you need to minimize those losses because you can't avoid the losses, but you can minimize them. Then you maximize the profit so that you can be able to make good amount of money. Yes. So that is what the AI is equipped for. Na ndio maana wanaweza kuja niwaonyeshe. Na ndio maana unaona ikitrade haitakosa losses, but by the end of the time itatengeneza the profit. Na hii ni account ya my wife. So what if tuingie kwa yangu? Saa hii unaona already iko on losses, but itarudi na irecover.
Yeah.
Na tukiingia hapa unaona already nimetengeneza $8,000 na nika withdraw $6,000. Yes. So ina minimize the losses, ina maximize the profit. Alafu inaondoa the emotions. Kama ni mtu alikuwa na trade manually, saa hii angekuwa asha close angekuwa asha close juu angeogopa afunge hii.
Oh yeah.
Na hii loss. But because it's the AI, itagoja until the market ifanye nini? Iretrace ndio iweze kufunga na the profit. So itafunga na losses kidogo, unaweza pata hizi imefunga na profit na losses, but hizi zitafunga na profit. So by hiyo closing itafunga na profit. Yes.
Maybe despite the fact that we pale una trade na AI, maybe what has been your worst part pale? For example, maybe umepata loss.
Ukipata loss unakubali, but what you do is losses should not define you, who you are or who you will become. You just learn from the losses. So hiyo loss kidogo yenye umeenda, you just learn why have I gone the loss. Kama mimi, the reason yenye iko hivi, it's because I switched off kitu inaitangwa VPS. So after kuswitch off the VPS, AI haingeendelea kutrade. So hizo trades lazima zingeendelea kurun. So after nimeirudisha, ndio sasa inajaribu kucheza nayo. So unapatanga any time yenye unaenda loss, there is a mistake that you have done, because anytime you are going a loss, there is someone else who is making money at that time. So what has he done that you have not done? That means you have done a mistake. Yes.
Maybe what's the highest amount umewahi poteza in forex?
Kupoteza, nimewahi poteza $180,000.
Ooh.
Yes.
How did you feel? Hiyo ni pesa mingi.
Hiyo ilikuwanga heartbreaking. I felt like giving up, but I remembered that does not define me. I need to get back.
Ukaendelea tu.
Yes, nikaendelea na nikazirudisha zote.
Ooh.
Yes.
So what's the highest profit ushai make?
I have never made $200,000 kwenda juu. Yes.
Okay. Maybe what's this one thing ungetamani maybe you could have known it before uingie forex?
I wish tu ningejua the AI yenye niko nayo saa hii. Nikiingia trading, because saa hii ningekuwa mbali. Yes, ningekuwa mbali sana. Kama saa hii natengeneza hivyo, basi hiyo time basi si ningesonga vibaya sana. Yes, I wish I knew about the automation when I was starting trading as early. Hata I wish ningejua nikiwa high school. Because ningejua nikiwa high school saa hii ningekuwa nimeshasonga. Unajua saa hii everything is automation. Even you can see songs. Right now people are creating songs with AI.
Yeah, true. AI.
Everything is AI. Hata watu wanakutengeneza, wanachukua picha yako wanakutengeneza ukiwa yes, unaona huyu anasijua anapigana.
Yeah, true.
Yes. So right now you need to embrace AI as early as now. If you don't embrace it, wacha nikuambie kitu moja. Those people who will not embrace AI, AI will take their job away. But those people who will embrace AI, AI will take their job to the next level.
Ooh.
Yes.
Guys, I hope mmesikia hiyo. So maybe do you offer like physical classes to mwenye anataka kulearn trading?
Yes, I offer physical classes. Napatananga pia na groups of people wenye wanataka kuona the AI working and also installation kama wanataka kufanyiwa the physical installation of the AI, because you get the AI from the company, then I guide you on how to install it. Yes.
So concerning to bado the AI thing, maybe like if somebody wanna trade to wenye wanatamani kutrade, wenye wana to watch, is there a specific amount yenye unaweka kwa account yako then you let the AI do the thing, na ni how much?
In case unataka kuingia trading, wewe end goal yako ndio ina determine the kind of capital that you put. Unaona target yenye uko nayo, hiyo ndio ina determine, because kuna watu wanasemanga "I want the lowest." That means you want the lowest results. But if you have a certain target, useme ninaweza taka kutengeneza at least 1 million in a month. So lazima you take trading as a business. If you want to invest, you want to make a million Kenyan shillings, there is that kind of money that you will be able to put ndio iweze kukupea their million. Sio kuwekelea pesa kidogo, then you are expecting big, because this is not a get rich quick. You have seen how much I have already invested and how much I have made in few, few days. So hiyo inaweza kupea a figure ya kulingana na wewe expectation yako yenye unataka, because unapata kuna mtu anataka the least, anasema anataka kuwekelea $100. $100 inampea $30 ama $50 kwa siku. Hiyo haiwezi mcater. Kuna watu wenye unapata hata isave. So huyo msee lazima aingie na emotions tena. Anaekelea, akiona robot imeekelea buys, anaongeza mabuys hapo manually. Na hiyo ni kitu moja mbaya. So if you are, kama unaweza sahi, ni biashara gani unaweza weka na 1 million? Unaweza weka matatu, si ndio?
Yeah.
Ununue na 750 alafu weke milioni imesolve matatu.
Yeah.
Matatu inaweza kupea pesa ngapi in a day?
Inakuanga around 10K, hata 10K haifiki. It's little.
Ai, inakuanga tuseme hata ni 5K. 5K times 30, that is 150K. So you are investing 1 million to get 150K every month. Na trading ukikuja uwekelee mita, uone umetengeneza 150K kwa siku. Ah, hapana, hii inaenda pole pole. Mbona you want more? So you just need to take trading as a business if you don't want to gamble. Yes, kama unataka kutengeneza pesa consistently, so unaona kama mimi inaenda tu pole pole. Naweka tu lots kidogo. Nimeweka AI iende na slow motion. Pole pole. Nayo ni kitu yenye najua haiwezi blow account na itatengeneza profit. Na kama imeenda loss, itaenda loss kidogo. So I'm trying as much as I can to protect my capital. You need to protect your capital as much as you can. So wacha kuexplore the capital sana. Weka capital kidogo.
Kidogo.
Kidogo. Capital kubwa, but you risk small. Yes.
Maybe you as King David, trading, is it your full-time job ama you have other hustles?
Niko na other hustles. Trading ndio imeleta hizo hustles zingine. Na unajua the reason yenye niliingianga trading, I joined trading because I needed freedom. Freedom of making my own decisions, freedom of doing other things despite nafanya trading. So nikiwa mimi si full time job yangu because I'm not the one trading. It's the AI trading. So I've already employed an AI to work for me so that I can be able to focus on other things zenye ninafanya.
Trading, yeah.
Kama niko na mjengo, kama niko na biashara wapi, ninaweza. Na ndio sasa hivi nimetoka wapi? Isiolo. Nimetoka kwa biashara ya biashara yangu Isiolo.
Yako.
That is what I wanted, the freedom. Sio ati ni kushinda kwa chart nimeanalyze market. Ati hadi siwezi lala usiku nikijua niko na trades. Hapana. I need that freedom.
And by the way, Kenya saizi mtu akisikia forex trading, the two things that comes in your mind, kuna the trading trading and the other forex. Maybe watu hawaamini, like people don't believe nini in forex, most of the people.
I understand them very well. Mimi mtu mwenye alifanyanga nikaingia trading ni mtu tulikuwa nasoma na yeye. And the guy told me anataka kujoin trading, but we criticized him. Tukamwambia ni mambo ya Illuminati, tukamwambia hiyo ni kitu yenye haiwork. We discussed, tukamwambia hapana haiwezi, akatuondokea. Baadaye alikuja akatuprovia that it works. So you can only see it through results ya mtu mwenye already unajua. Una get? So I understand them. Hiyo ni ile mentality ya ushago, but if they want success, they need to change their mind. Change starts from the mind before it comes to physics. So lazima wachange hiyo mentality ya ati ukitengeneza pesa ukiwa umeomoka, we ni Illuminati, we ni wash wash, we sijui unapeana na nyuma. That is poor people justifying their mistakes.
Oh yeah.
Yeah, na kukosa kuwork hard. So wakikosa kuwork hard wanaambia wale watu juu mimi sijaomoka ni juu wale wameomoka ni venye wanafanyanga hivi na hivi na hii na hivi.
Haiwezi Yeah.
Yeah, wana justify laziness yao.
Yeah, because we also see you, the forex traders, wanna live that flashy lifestyle. For example, tumeona nyumba yako umejenga pale, you're living in a big house, you're driving big cars. Zote ni forex trading.
Zote ni forex na pia biashara zingine. Yes.
And we've seen many Kenyans, the like of Kenyan Prince. We have many forex traders. Maybe from you, we may interact now, you know them. Are they legit? Because I don't know why people are doubting them. Are they legit? Or do we have wenye wanajificha in the name of forex in Kenya?
Kwa kila kitu mzuri, kwa kila counterfeit hakukosangi the original. Obvious kuna watu counterfeit wenye wanajifanya ni traders and they are not traders, but they are real traders who are making money in trading genuinely. Yes. So wakisema kuna watu, yes, kuna wao, and you can be able to tell just because mtu mwenye haonyeshani trade anaonyeshananga tu lifestyle. What can you prove that that is trading? But someone who shows you live how he is trading, that means he is trading. Because you cannot show something live that you are trading live. Kama mimi nionyeshe account yangu live hivi na I'm not trading.
Oh yeah.
But that person mwenye unaweza mwambia, "Hey, can you show me live how it's trading?" And hakuonyeshi, kuna kitu yenye anaficha. Yes.
Maybe you as King David, ka kuna mtu pale akona interest ya trading and they really want to learn from you. Do you have physical classes and how can they reach you?
I don't have classes to teach forex. I have classes za installation, si za kufunza forex. Mimi sijasomea forex, so I can't teach anyone how to trade because mimi I don't trade manual. So, but I can teach you on how you can automate your trading. Yes.
So how can they reach you?
They can call me at 0799 062 542. Yes.
Yeah, so wale guys mngependa sana kujua forex, how to trade, pia using AI like King David, that's the number. Mpige msumbueni. Yeah, he'll help you. We saw the other day Kenyan Prince pale ali hold a very big apology to the girlfriend, and we saw the forex traders waliwakilisha na kidogo hatukuona King David. Are you guys in good terms and what's happening?
Kenyan Prince is my good friend, but unajua kila mtu anakuanga na kama saa hiyo sikuanga huko. I was outside, I had other businesses, so singeweza kuattend. But pia sikupata invitation. Yes. Yeah.
So you guys are in good terms?
Yeah, we are in good terms. Maybe yeye akuwa na issue.
So maybe, yeah.
Maybe yeye atuambie kama ako na issue. Yes.
Maybe you can just name for us maybe some legit forex traders if you don't mind in Kenya. Kama tunakushikisha handball.
Yeah, legit forex trader.
Wenye unawatambua unasema ule nako ni forex 100%.
Forex ama binary. Unajua kuna binary na kuna forex. Hizo ni vitu mbili different.
Both. Oh, they're two different things.
Yes.
What's binary?
Binary ni hii yenye unafanya over under, like unafanyanga vitu mingi kwa binary, but inakuanga ni part of forex. Forex is the main business yenye you deal with currencies. Binary you deal with volatilities. Yes.
Okay. So maybe both. Ama tuseme tu forex.
Kuna watu wenye natambua, kuna Nebs, kuna mimi, na kuna Vini Flava.
Oh, Vini pia anafanya forex.
Yes, na pia akina Zuru na Freddy. Yes. Hao ni binary sasa. Yes.
But I saw my boss the other time, Obinna, akisema I don't know kama anatamaningi kuingia forex, but the other time he was saying like akiingia forex, like something of the sort, he wanna learn forex. What can you tell me?
Aingie forex. Wacha sasa hivyo venye anachachisha kama haijaingia forex. You will know who is Oga the Top akiwa forex.
Walai.
Kwanza ingia automation. Ai, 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 anachafua vibaya sana.
Hebu mwambie, talk to him. I know he'll watch this.
Oga Obinna, make sure that you join forex trading because this is the most leading business, the most paying business in the world. Na ukiingia, make sure that umeingia kwa automation because kulingana na venye namuona, he is a very busy man.
Yeah, true.
Haezi shinda akianalyze market. So Oga the Top, make sure that you join trading using automation venye itarahisisha mambo yako. Wewe ukiwa unafanya vitu zingine bado inakutengenezea pesa. Yeah.
Sawa bosi, forex kidogo. Your last word.
Yeah, kuja tuchachishe bana.
Maneno yako ya mwisho tukimalizia.
For that person mwenye ana feel anaweza give up na trading ama anataka kuanzia trading, trading is real. People are making money in trading and keep pushing. And let me tell you, focus on growth, sio quick results. Growth ndio kila kitu ina grow. Hata ukipanda mahindi hauendangi kuangalia asubuhi kama imeshamea mahindi. Hapana, you wait. So just ingia kwa trading, make sure that you focus with it, join automation, make your work easier, and let me tell you, I'll see you on the top. Tukiwa na yacht na private jet.
Yes. Yeah, so guys, that was one on one with King David, the forex trader. Of course, he's a trader, he's a husband, he's a father. Na anafanya kazi fiti sana. Make sure you follow him across all his social media platforms. Anajiita King David. Yeah, when you talk to learn trading, you can DM awafundishe 1 2 3. Till next time, guys. Bye bye.